Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, hivi punde nimezipata taarifa ambazo zimethibitishwa ya kwamba Diamond Platnumz ashawishiwa kubadilisha uraia wa nchi asiwe tena Mtanzania, na sababu za msingi ambazo zimetolewa, lakini pia sababu za msingi ambazo nimefikishiwa ni kwamba Diamond ameshawishiwa kuweza kubadilisha uraia, na ye pia amekiri hilo tendo limefanyika zaidi ya mara moja ili aweze kuvuma na kwenda mbali zaidi kwenye tasnia ya mziki. Sasa nilivyoipata hii story, ningesema hii story ni kwa ajili ya wana HAS_BILLION ambao wamekuwa tune in kupitia HBTV na platform zote za HAS_BILLION. Instagram tukiwa tunatumia jina la HB_HASBillion, lakini pia Facebook tukiwa tunatumia jina la HAS_BILLION Pounds na social media platform zingine tukiwa tunatumia jina hilo hilo la HAS_BILLION. Sasa nilivyoipata story ikanibidi niweze kuisogeza kwako ili tuone hili wewe unalichukulia vipi. Huu ni mwaka wangu. So mwana HAS_BILLION, habari kamili iko namna hiyo. Hebu ngoja nizungumze na Miss Billion nisikie je, kwa upande wake hili jambo analichukuliaje, kitendo cha watu kumwambia kwamba Diamond Platnumz abadilisha uraia, vipi yeye analiona vipi? Miss Billion, hebu niambie kwanza, hivi kwa mfano ungekuwa ni wewe Diamond, halafu then mtu amekwambia e bwana, ukija huko Marekani ukawa Marekani, mafanikio yako yatakuwa ni makubwa sana sana sana.
Hebu kabla kwanza haujanipeleka kwenye kuvaa viatu vya Diamond, nikuulize labda au niwaulize watu wangu, hivi inawezekana kuwa na uraia wa nchi mbili?
Ni kwa Tanzania, mwana HAS_BILLION, unaweza kusema nasi kwa njia ya comment hapo chini ukatuambia vipi inawezekana kuwa na uraia wa zaidi ya nchi moja, yani ukawa ni Mtanzania halafu pia ukawa ni Marekani. Lakini mimi ninachokikumbuka ni kwamba Tanzania imekataza kuwa na raia mbili. Nakumbuka hivyo, lakini Tanzania imekataza kuwa na raia mbili. Sijajua kama labda kama sheria imebadilishwa na inakubalika, lakini kwa sasa hivi ninachokifahamu ni mimi ni kwamba Tanzania hairuhusu kuwa Mtanzania halafu pia kuwa Mkenya.
Kwa hiyo kwenye pointi hiyo basi mimi narudi kusema kwamba laiti kama ingekuwa inaruhusiwa kuwa na uraia wa nchi mbili, yes, zaidi ya moja, basi nadhani ningeafikiana hicho kitu kutokana na haiwezi kunikosti popote.
Zaidi ya moja. Yeah.
Nina uhuru huku, yes, inakuwa nina uhuru upande huu huku, nakuwa nina uhuru upande mwingine pia, si unajua.
Hakuna kinachopungukia. Yeah.
Lakini linapokuja swala sasa la kwamba ukibadilisha uraia ukawa labda Marekani, halafu yes, unakuwa hauna tena vile vitu huku wapi huku Tanzania.
Ni mtu wa nchi nyingine tena. Yeah.
Hiyo sasa kidogo inaleta tafrani kwenye mambo mengi, lakini ingawa watu wapo bili wanafanya
Wanafanya nini?
kwa maana ya kwamba wanabadilisha uraia.
Yaani wanasaliti nchi yao na kuwa watu wa nchi nyingine kwa sababu zao za msingi.
Yeah, inakuwa hivi, inakuwa ni usaliti.
Yaani kama usaliti kwa sababu wana no, maamuzi ndio usaliti wenyewe, kwa sababu mtu anapohama chama, like mimi nilikuwa chama fulani nikaingia chama kingine, yeye yanakuwa ni maamuzi yake tena mazuri tu, amejishauri mwenyewe kwa faida yake mwenyewe, kwa sababu zake za msingi akahama, lakini yule aliyempoteza anakuwa kama amesalitiwa.
Ni harakati lakini za kutafuta tu mafanikio.
Ni mambo binafsi, ni sawa na mtu kuiba hela ya mtu mwingine, ni harakati za kutafuta mafanikio yake.
Yeah, okay. Sasa kwa upande huu wa Diamond Platnumz, nadhani ujue kila binadamu ana mtazamo wake. Sorry guys.
Ni mwana HAS_BILLION, mimi ninachokifahamu ni kwamba personally kitendo cha Diamond Platnumz kushawishiwa abadilishe uraia na kakataa, inaweza ikawa na majibu ya pande zote mbili, aidha akawa amewin lakini pia akawa amelose. Lakini ningetamani kusikia nyie mnasemaje juu ya hilo. Kitendo cha Diamond Platnumz iwapo kama ingebadilisha uraia, hiyo ingempa majibu aina gani? Angefanikiwa ama huenda angedidimia zaidi?
Mimi sidhani kama angedidimia kutokana na kitu hiki kimoja bile. Au Diamond tayari ana fame kubwa.
Diamond tayari ana watu wake nje, anafahamiana na wasanii wakubwa tu wanaofanya vizuri kabisa Marekani, lakini maproducers pia wakubwa sana wanaofanya vizuri kabisa duniani, kwa maana ya kwamba Marekani wanafanya vizuri na lakini pia kwa hiyo kitendo cha yeye tu kuwa na hao watu karibu, basi wangeweza kumsapoti, kumpokea kama mdogo wao kwenye tasnia, I mean kwenye industry kama mdogo wao, na angeweza kufanikisha. Imani yangu, maoni yangu, naamini ya kwamba asingepoteza.
Mi nadhani angepoteza direction kwa sababu wanasema mara nyingi unapotoka kwenye mfumo wa maisha uliyoyazoea na kuingia kwenye mfumo wa maisha mengine, kinachotokea ni kwamba nitakusikia, kinachotokea ni kwamba lazima utarudi direction, isipokuwa huenda ikakuchukua miaka kadhaa kuja kurudi kwenye game.
Ndo unanisikia?
Sasa shida inapokuja ni kwamba wakati unaitafuta hiyo miaka kadhaa kuja kwenye game, kuna mengi yanaweza yakatokea katikati kuliko kuendelea na fame ile ambayo watu walikuwa nao, uaminifu waliokuwa wanakuwa nao, support, lakini pia mtazamo wa watu wapya ambao utaenda kwao, wanaweza wasikuchukulie kwa uhadhi ile ambayo ulikuwa nayo before.
Sawa, kama umesema hivyo.
Yeah, ni kitu ambacho nahisi, lakini pia wanasubiri, mnaweza mkatuambia kwa njia ya comment nyie kwa upande wenu. Unahisi kama angebadilisha uraia angeendelea kuwa Diamond tunayemfahamu sisi kwa thamani ile ambayo tunaifahamu, ama huenda angepotea na kupoteza kabisa umaarufu ule ambao alikuwa nao? Unaweza kutuambia kwa njia ya comment, lakini pia kuna kitu ambacho watu wengi wanakiongelea sana kuhusiana na swala la kubadilisha mfumo na system ya maisha ambayo unakuwa ulikuwa nayo zamani. Hivi nafahamu kuna baadhi ya watu ambao wanatamani kubadilika na kuwa wazuri zaidi, lakini kile kitendo cha kujibadilisha na kutamani kuwa wazuri ndo kujipoteza na kutoka kabisa kwenye mstari.
Uzuri kwenye idara ipi?
Kila idara, kwa mfano, kuna mtu ambaye anaweza kaamini kwamba mimi nikibadilisha dini yangu nikaingia dini nyingine, basi nitakuwa na mafanikio makubwa ambayo nisingeyapata nikiwa kwenye dini yangu. Kwa mfano, kuna mtu ambaye alikuwa ni Muislamu mzuri sana sana sana, alikuwa ni Mkristo mzuri sana sana sana, anapoachana na Ukristo na kuingia kwenye maybe Freemason, akitamani kwamba atapata utajiri ambao huenda Mungu wake kwa imani yake ya Ukristo ama Uislamu angempatia, basi anajikuta akienda kula anapotea. Lakini pia kuna ambaye anatoka kwenye idara ya kuwa na imani ya Ukristo anaingia kwenye imani ya Uislamu, lakini ile misingi ambayo amejengewa tokea before na imani ambayo alikuwa nayo, akiingia kula anaanza upya na anakutana pia na vipingamizi ambavyo hakuwahi kuvifikiria, ama anakutana na mfumo mwingine mpya kabisa, alafu anakuja anashindwa kuhimili ile misingi mipya, anapotea. The same pia kutoka kwenye dini ya Uislamu kuingia Hindus inajitokeza. So the same pia kwenye industry na idara zingine. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kuanzia leo, kwa sababu unaonekana mwembamba, hebu ngoja nipunguze mwili wangu kwa kumeza vidonge, kwa sababu nikimeza nitaonekana kidogo at least mnene, na at the end pia ule unene utanipa faida kubwa zaidi.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV Bill Has Billion, itage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako.
Nakutana tu na swala la mwili. Kuna ambao wanabadilisha mfumo wa kuongea akiamini kwamba nikianza kuongea kama fulani nitakuwa bora zaidi na nitafanikiwa zaidi. The same kwa muziki, the same kwa Diamond, the same kwa msanii mwingine pia kubadilisha uraia na vitu vingine. Akibadilisha anaweza akajikuta anapotea badala ya kupata, lakini pia anaweza akafanikiwa badala ya kupoteza.
Out.
So vyote vinakuja hapa.
Lakini unaambiwa ni bora ujaribu ushindwe kuliko kushindwa kujaribu alafu uje ujutie baadaye, si ndio?
Yeah, ni msemo.
No, ni uhalisia. Ujue hakuna majuto yanayouma kama majuto ya kwa nini sikufanya, kuliko yale majuto ya nimefanya yani nimefanya kwa nini sasa imekuwa hivi. Unaona, ni mara mia ufanye ikuletee utofauti, kwa maana ya kwamba utofauti wa kufanikiwa au kutofanikiwa, alafu uone like at least nilijaribu. Unaona, kuliko kutofanya alafu uone mwenzio alifanya akafanikiwa, maumivu yake mzee huwa hayaelezeki.
E bwana, tuipeleke kwenye positive matters ya kwamba ni bora ufanye kuliko kutofanya kabisa, alafu mwisho wa siku ukakuta ungefanya ungetusua. Ni kale kama msemo wanasemaga kwamba ni mara 10 uendelee kuabudu ukiamini Mungu yupo kuliko mwisho wa siku hauabudu alafu mwisho wa siku unamkuta.
Amekaa pale anakusubiri kwa hamu kweli, imekuwaje?
Ile unaibuka tu. Yupo. So mwana and of course hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea. Lakini pia hebu tuongelee Tashum leo hii angezaliwa nje, ama wewe binafsi iwapo kama ungezaliwa nchini Marekani, unahisi ungekuwa na mafanikio kuliko ambayo unayo?
Naweza nikasema ndio, kwa maana ya kwamba sio kwamba Marekani hakuna watu wa hali duni, wapo, lakini tayari ujue wenzetu tayari wana ile tu mindset tofauti na sisi wa Bongo.
Ndio.
Kwa hiyo kitendo cha kuishi tu kwenye ule mfumo wa maisha ambao sisi hatuna, sisi bado tunaamini ya kwamba tukifanya hivi sijui nini vitu hivi vya wazungu bwana, si unaona kila kitu cha wazungu, si unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha nanili, kuna ule msemo anakwambia ni bora niwe mbwa Ulaya kuliko kuwa hapa na nini.
Naomba ukome wa msemo.
Mimi sijasema ya kwamba ni bora ni
Mwana video ni no.
sijasema ya kwamba, natolea mfano ya kwamba ni namna gani wabongo mindset zetu zilivyo ya chini sana ya, yani ninajaribu kumaanisha hicho, yani namna ambavyo tunatofautiana mawazo, fikra na nini, hivyo ndo mpaka nikatolea huo mfano wa kuwa nanilii huko mfugo uko wapi.
We. Tuna mindset chini sana za kitumwa wanasema.
Ehe. Kwa upande wangu mimi nahisi, naamini hata kama nisingekuwa bora mkubwa kiuchumi, lakini naamini ningekuwa bora zaidi kwenye vitu ambavyo navifanya.
Ni kuliko hapa ulipo.
Yes.
Yeah, Mwana Billion pia unaweza kutuambia hivi wale ambao wanaishi nchini Marekani, wanaishi Uingereza, wanaishi India, wanaishi Russia na nchi zingine kubwa kama Italy ambazo zimeshafanikiwa sana sana sana, halafu wana maisha duni kuliko hayo ambayo wewe unayo mwana HAS_BILLION ambaye unaishi Tanzania. Hivi ni kwamba wao kasoro zao zinakuwa wapi? Yaani kwamba akili zao hazichanganyi sana, ama ni vitu gani ambavyo vinawafanya wawe duni zaidi? Lakini pia ni kwa nini ambavyo wewe unahisi leo hii ungekuwa unaishi nchi ya wenzetu ambayo imeendelea, ungekuwa na mafanikio kuliko mafanikio ambayo unayo? Unahisi ni kweli ungekuwa hivyo ama ungekuwa chini? Unaweza kutuambia pia kwa njia ya comment of course, then tukashare wote idea kwa pamoja.
Na amini kitu kimoja Bili, ukikaa na vijana wengi sana wa mtaani, wengi wanakwambia da, mi natamani ningekuwa South Africa bwana, mi natamani. Kwa nini aseme mimi natamani niishi hapa Tanzania? Anatamani ya kwamba ni kwa sababu hayupo kule, unahisi?
Ni wanasema mara nyingi siku zote kwenye maisha palipo na miti mingi hakuna wajenzi. Unajua usitegemee mpaka uwe mtu wa level fulani ndo ufanye jambo. Kwa wale ambao tunafundishwa, wale ambao wameshafanikiwa wanasema mara nyingi mafanikio yao wote yalianzia pale walipo, unajua. Lakini wengi wanasema hivyo kwa sababu tayari wana fikra za kuambiwa mambo mazito. Ni sawa na mtu ambaye anaishi kwetu nyumbani. Jamani, wale ambao wanatokea Kigoma kwetu nyumbani kule ndani ndani, Kasulu, Songa Mbele, na wale ambao wanatokea kule nyumbani kwetu Mwanza ndani ndani kule, lakini pia wale ambao wanatokea nyumbani kwetu kule Mtwara, Tandahimba ndani, Chitohora alipozaliwa Harmonize, na wale ambao wanatokea mikoa mingine kama Songea na watu wengine. Unajua walio wengi tunaoishi kule huwa tunatamani kwamba ningekuwa Dar es Salaam, haki ya mama ningemiliki gorofa.
Yeah, ujue unahisi ni kwa Bili ni kwa sababu ya kwamba watu wanaona picha ya Dar es Salaam kama mji wa biashara. Wanaona picha ya Dar es Salaam kama mji tayari ambao umefanikiwa, especially watu wengi mikoani, biashara zao, products zao wanategemea kuzifata huku kwenda kuwasambazia watu kule.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha mtu kuona vile anaona Dar es Salaam is everything. Naweza nikapata chochote ninacho.
Na unakuja kwenye picha kwamba hatungeishi pia Marekani, kuna possibility ingekuwa kawaida pia.
Ingekuwa kawaida, lakini Bili ni sawa na unaambiwa China. Maisha ya China hata kama utabeba nguo, yaani sio tu kwamba yani hata kama watu wanaenda kununua sokoni ukawasaidia kubeba, kama wale tunaofanya mabibo pale, ukawasaidia kubeba mizigo kule, kuna kuingizia hela kupita maelezo.
Mimi mwana Billion, naomba tuache hii kwako zaidi, lakini wanasema Miss Billion ananiambia kwamba ukibadilisha mfumo wa maisha pia unaweza ukaibadilisha na future yako.
Na ndio maana sorry, naomba niongeze jambo moja, na ndio maana kwa upande wa dini ya Kiislamu unaambiwa ya kwamba ukiona umekaa Dar es Salaam sana haujafanikiwa, basi safiri, safiri.
Badilisha mazingira. Yeah, sure.
Kitendo cha wewe kutoka nanilii, kutoka mkoa ule pale, huenda Mwenyezi Mungu akakufungulia neema zaidi ukafanikiwa.
Badilisha mazingira.
Kwa hiyo jaribu kusafiri, ukiona haujafanikiwa pia hama, safiri, safari Ni suna, safari ina manufaa yake.
Wanasema safari ni mwanzo pia kufanya mabadiliko. Vipi kuhusiana na Diamond Platnumz, unamshaurije abadilishe nchi ama endelee kubaki TZ?
Kwa kuwa amesema yeye hawezi kufanya hivyo kwa sababu anaamini Mungu ana makusudio yake kumfanya awe hapa, muache tuheshimu mawazo yake. Lakini laiti kama angesema abadilishe, mimi ningemsapoti kwa maana ya kwamba Tanzania pia ujue watu hawaifahamu kivile.
angesema abadilishe,
Watu wengi wakiambiwa, hata watoto wadogo wa kule, waende wapi sehemu ya kutalii, wanakwambia waende Kenya, na wakati Kenya na Tanzania ni hapa tu karibu, lakini mtu haifahamu Tanzania, anafahamu Kenya.
Mwana HAS_BILLION, kwa upande wangu na shauri Diamond, never change the nation, endelea kuwa na uzalendo, ndio maana unafanikiwa. Lakini pia mwana HAS_BILLION, tunakusapoti, never go anywhere, don't go anywhere, stay home, stay tuned kini HB Media. Mwana HAS_BILLION, pia na wewe tuambie bwana, sisi tumesema hivyo. Miss B amesema kwamba kama Diamond angeamua ku change direction na kwenda nchi nyingine basi hakuna tatizo, lakini kumbuka kwamba angekuwa ni Marekani sio Mtanzania tena.
Tanzania
So that is how it is. Endelea kutune in kupitia hapa HBTV. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion, ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tutakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.